The reason as to I'm talking about this track is because this was the first track that I did with artists from TZ miaka 6 years ago, si ndio? Ngoma inaitwa Baba Malcolm X Baba Yao. Unajua, how did it happen? I think ilianza kutokana na Twitter, kwa hiyo time hakukuanga na Instagram ama nini. So ni ile unajua kama msanii una respect ile, kama una respect msanii mwenzako, ni ile mnaambia na pale Twitter, "Ah, kazi yako noma, kazi yako noma." So tuka agree, oh, mbona tusifanye kazi? And that's what happened after. So tuka agree na though first tujaionana, tujaikutana, but tukafanya ile, akatuma, alikuwa anafanya album, akanitumia, nikaeka verse, yeye mwenyewe nikamrudishia, akaeka verse na akaeka chorus na ngoma ikatoka. Yani manze, one of the hardest tracks yani ile nishai record, na reason naiongelea is because hiyo ngoma ilikuwa ni straight bars, lyrical, yani manze, juu watu walikuwa wanatema kutema hapo hivyo. Yeah, kipindi hicho hatukuonana live cause mahali mi nilikuwa, mi mwenyewe nilikuwa nang'ang'ana cause mziki I wasn't as big as I am right now, and pia in terms of success sikuanga ati tuseme ni msanii mwenye alikuwa anajiweza. I was still in the underground scene. Of course nilikuwa nishajijengea jina huko underground, but ile circumstance ilikuwa pale aingeturuhusu ili tukutane or mimi ni travel to Tanzania, or I don't know about him, but mimi singeweza travel to Tanzania at that point. That's why nika opt that tuma ngoma ni record kwa studio yetu, mi ndaeka vocals and then I'm gonna send it back to you, then you're gonna do whatever you wanna do with it. Na hivyo ndio ilifanyika yani manzi.